Kuna mahali ya maji safi.
Na zaidi ya wakazi 800 kutoka mtaa wa mabanda ya Kirashe, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, wanakodolea macho na janga la mafuriko iwapo serikali haitafanya juhudi za kuwatafutia makazi mbadala kabla ya mvua inayotabiriwa ya El Nino kunyesha, huku wakijizibulia mitaro iliyojaa maji taka. Wakazi hao wanaeleza kuwa mvua kidogo ilionyesha siku mbili zilizopita imesababisha kufurika kwa vyoo pamoja na kufungwa kwa baadhi ya njia ambazo wanapitia. Wanalalamikia uwepo wapo mwisho wa kaunti ya Kiambu iliyoko mpakani wa Kiambu na Nyandarua ndio sababu haswa inayowafanya kusahaulika na serikali ya kaunti ya Kiambu. Wameomba serikali ya kaunti ya Kiambu kuwapa msaada kupitia hazina iliyotengwa kusaidia kujikinga na mafuriko ya shilingi milioni 50 kama njia moja ya kuzuia maafa yanayoweza kusababishwa na mvua ya El Nino ili kuwasaidia wakazi hawa kabla ya kusombwa na mafuriko.
Ako katikati ya maji, amefanya rescue, ametoa, halafu sasa.
Hapa tumetokea leo ili tusafishe hii mto kwa sababu tunasikia maneno ya El Nino na tayari tumeanza kuona adhari, hata kama hatujaita El Nino, ile mvua imenyesha kidogo siku moja ndio imefanya kuwe na maji kama haya, na tunasikia El Nino itakuwa kubwa. Tunahofia kwamba kama maji ni kama haya siku moja El Nino itakuwaje?
Mvua ukinyesha, sisi tunalala tukihangaika usiku mzima, machoo imenajaa, watoto wanalia, sisi wote tunahangaika. Lakini wakati mvua umeisha, saa hiyo ndio tunakujaga tunaona watu wakubwa ndio wanakuja kutuokoa. Sasa tunashindagwa sisi ni wa serikali gani? Sisi tuko Kenya ama tuko wapi?
Na nyinyi waandishi wa habari mnaona hapa, si mnaona iko shida? Shida ni kubwa hapa mingi. Watoto hapa sasa wanaanza kupata magonjwa, wamama wazee wanaanza kupata magonjwa. Hatujui sasa ikifika El Nino tutaenda wapi.
Kaunti imejipanga vilivyo, iko na pesa wametenga ambayo ni ya kudeal na hizi disasters ambazo zinaweza kuwa related na El Nino.
Lakini la muhimu ni kwamba kujipanga kwetu hatujasema ati tunataka kukaa tungojee ianguke ndio tukimbie tukaokoe watu. What we have done is we have mobilized enough equipment.
Katika jitihada za kuwawezesha